Ambalo Iblis anatahidi au anajitahidi sana ili mwanadamu apotee, anamtafuta katika nyanja nzito, na nyanja anajua akikuingiza katika mtego huu, ikiwa utaondoka duniani katika hali hii, anajua kwamba kazi yake yeye kishamaliza. Na akishakuacha katika hali kama hiyo, anajua kwamba wewe utakuwa na yeye katika moto wa Jahannam ila al-abad. Naye ni jambo zima la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirk, anafanya bidii ili mwanadamu amshirikishe Mwenyezi Mungu, na anajua mwanadamu akifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha sema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu asamehe dhambi ya shirki ikiwa utakufa katika ushirikina. Kwa hiyo atafanya kila mbinu ili aweze kukufanya wewe ni mushrik. Na mnaona hali ya ulimwengu, bilioni ngapi ya wanadamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, na hii ndio furaha ya Iblis. Na Iblis upate kujua mbinu zake zinakwenda na nyakati. Ana old school tricks na ana new school tricks. Ana mbinu za zamani za wazee wa zamani na ana mbinu za mambo leo za kiteknolojia kama utakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo Iblis yuko siku zote sambamba na wakati, anafanya kazi usiku na mchana. Wewe unapopumzika, yeye anafikiria vipi atakupoteza, vipi atakuingiza katika ushirikina. Na bila shaka shirki tunajua ni jambo ambalo linamghadhibisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna shirki ambazo tunazozifanya sisi wengi Waislamu hawajui. Mfano shirki katika masala ya ndoa. Katika sehemu za pwani kule kuna baadhi ya watu hawawezi kufunga ndoa mpaka waende kwa arafa waangalie, aangalie nyota zao, nyota wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, waangalie hizi nyota zao zinang'aa siku gani na wakati gani. Anakuambia ule mganga, ule mshawidh, anakuambia bwana, hii ndoa yenu mkitaka iwe nzuri, basi muifunge siku ya Jumapili baada ya salatul fajr. Kwa mfano, msipofunga siku hiyo, basi ndoa yenu itakuwa ni ya nuksi, itakuwa ya balaa wa hakadha. Na baadhi ya Waislamu wanafanya mambo haya, na hii ni njia moja ya kumtoa mtu katika Uislamu bila kujua, na ni mambo ambaye yametiririka sana katika sehemu za pwani na sehemu nyingi za ulimwengu. Na mengi katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na mtume wake, masala ya kuabudu makaburi, masala ya kufanya, yani mtu mfano mwanamke ana mme wake, anamwona mme wake labda mapenzi imepungua nyumbani, anaona njia ya kufanya ni kwenda kumroga mme wake. Na mnaona hata katika mitandao, haya ni mambo mnaona katika tamthilia, mnadhania ni mambo.